Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hongera kwa Watanzania wote Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu kwa maadhimisho haya makubwa ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini vile vile na kuadhimisha wiki ya umoja wa Waislamu. Katika masiku haya ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tunanyanyua bendera, bendera ambayo itapepea kwa malengo makubwa. Bendera hiyo itapepea kueneza na kufunza na kutilia mkazo masomo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na katika masomo hayo aliyoyapambania Mtume sallallahu alayhi wa alihi na ambayo tunayaenzi, moja ni alwahdatu baina almuslimin, ni umoja kati ya Waislamu, na ambao al-Imamu al-Khomeini al-Azim quddisa sirru, kiongozi wa kiroho wa Waislamu Mashia kipindi chake, alitangaza ya kwamba kuanzia siku hii ya leo tarehe 12 ya mfungo sita Rabiul Awwal mpaka kufikia tarehe 17 ni wiki ya umoja wa Waislamu. Kwa hivyo kunyanyua bendera na kupeperusha bendera siku hii ya leo ni kupeperusha bendera ya umoja wa Waislamu. Lakini jambo la pili, bendera hii tuliyoinyanyua leo na bendera hii tuliyoipandisha na kuipeperusha ni bendera ya kupeperusha umoja wa dini zetu zote zilizoko katika ardhi ya Tanzania na zilizoko duniani. Bendera hii ni ishara kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya mafunzo yake aliyoyafunza ilikuwa ni dini zote kukaa kwa kushirikiana, kukaa kwa pamoja, kukaa kwa maelewano na kukaa kwa upendo. Na sisi leo katika ardhi ya Tanzania tukiipeperusha bendera ya Mtume Muhammad, moja ya mafunzo yake makubwa ni dini zetu kubwa zilizopo Tanzania, ikiwemo dini ya Uislamu, lakini wakiwemo ndugu zetu wa Kristo na dini za kimila. Umoja wetu, maelewano yetu, mshikamano wetu ndiyo sababu ya kupeperusha bendera na masomo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini jambo la tatu, bendera hii inaishiria funzo lake muhimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ambalo ni funzo la umoja wetu wa kitaifa. Ametufunza bwana mkubwa huyu jambo la alhubbul watan min aliman, kuipenda nchi yako ni katika iman. Leo tukinyanyua bendera na kupeperusha katika ardhi ya Tanzania bendera ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, moja la jambo la kulienzi katika mafunzo yake ni umoja wetu wa kitaifa. Sote wa Tanzania, weupe, weusi, madhehebu tofauti, Shia, Suni, Ibadhi na madhehebu nyingine na dini nyingine, Wakristo na madhehebu zao, umoja wetu unaotukusanya ni watan, ni nchi inayoitwa Tanzania. Lakini jambo la nne, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye tumenyanyua bendera ya kusherehekea mazazi yake, moja ya mafunzo yake muhimu na kuyaenzi muda wa kupepea bendera ni ashuuru bil masuliya, ni kuhisi masulia, ni kuwajibika. Sisi sote, kila aliyekuwa katika sekta ahakikishe kwamba anawajibika katika sekta hiyo, na ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini hakuwajibika. Awe ni muajiriwa, awe ni shekhe, awe ni kiongozi wa dini, lazima awajibike katika sekta yake. Na kurudi nyuma Na kuto kuwajibika ni masuulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiinyanyua bendera ya kumsherehekea Mtume Muhammad ni kunyanyua funzo lake la ashuuru bil masulia, kuwajibika kila mmoja katika sekta yake, na akijua akitowajibika atakwenda kuulizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho na la tano, leo hii tukinyanyua bendera ya mazazi ya Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ni mtume wa amani, Mtume Muhammad ni mtume wa huruma, Mtume Muhammad ni mtume wa upendo, Mtume Muhammad ni mtume wa kushikamana na kuvumiliana. Bendera hii tuliyoinyanyua ni ishara ya kueneza amani na mshikamano kwa watu wote walioko Tanzania, na kuiombea amani na kuihubiri amani, kwa sababu ndiyo msingi wa maendeleo, ndiyo msingi wa ustawi, ndiyo msingi wa haki, ndiyo msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad, bendera hii iwe ni sababu ya amani ya taifa hili, iwe ni sababu ya upendo wa taifa hili, iwe ni sababu ya mshikamano wa taifa hili, iwe ni sababu ya kuvumiliana na kukaa katika nchi moja na kurudi nchi yetu kuhisabika na kujulikana na kusomeka ni kisiwa cha amani na umoja. Lakini vile vile yule anayesimamia amani hii, aliyeshika bendera hii ya amani, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan Daktari, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki kwa baraka ya Mtume Muhammad, amlinde na amuhafidhi yeye na wale wote wanaomsaidia, ambapo leo tupo katika amani, tunasherehekea mazazi ya Mtume pasi na fujo zozote, pasi na tatizo lolote. Ampe nguvu, ampe taufiki yeye na wale wote wanaomsaidia. Irudi Tanzania na ibakie Tanzania ya amani, upendo, mshikamano, mazazi mema na mazuri ya Mtume Muhammad. Na ongereni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.